Ebana USA, mambo vipi? Karibu ndani ya Mkali Talk Show. We back again, my story ya USA to the worldwide. Ebana, leo niko na Mnyamwezi Peter Lubango on air. Ebana, mambo vipi mwanangu?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, namshukuru Mungu. Juu uko mjengoni mnaendeleaje?
Ebana, sisi tuko poa poa poa. Inakuwaje mzee? Kila kitu poa?
Namshukuru Mungu, kumekucha, kibaridi baridi, lakini Mungu anasaidia. Mungu ni mwema kabisa.
Ebana, mi nimeona si shida sana tukikutafuta kwenye mastori za USA ukiwa kama ni msanii ambaye kidogo unafanya vizuri sana ndani ya USA, lakini umeukamata sana mji wa Dar es Salaam na East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla. Hii inakuwaje mzee? Tuanzie hapo.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu unapokuwa na nafasi ya kuhudumu, aidha kutoa huduma yako kwa watu, ni jambo la heri sana ambalo kwanza lazima umshukuru Mungu, lakini pili uwashukuru watu wanaokushika mkono kuweza kukuendeleza mpaka pale ambako umefika. Yeah, na kama ulivyotangulia kusema, of course, nipo hapa Marekani ndo makazi yangu, lakini kazi zangu nyingi nazifanyia Afrika.
Ndio.
So kwa hiyo huko nakuwa napata nafasi kubwa sana ya kuweza kusambaza mziki wangu kwa ukubwa zaidi na kila mmoja akaweza kusikiliza.
Kwa hiyo home kabisa ni wapi? Kwa sababu back to back hatukuelewi mtandaoni, tunakuona mara uko Dar miezi 6 mwaka, mara uko US miezi 3 mwaka. Hebu tuweke sawa mwana.
Kwa sasa hivi makazi yangu ni Marekani kwa sababu ndo ambako kuna sehemu kubwa ya familia yangu ipo hapa, lakini mara nyingi pia nakuwa nakaa Tanzania kwa sababu ndo napofanya mambo yangu binafsi. Kwa hiyo naweza nikaa Tanzania kwa miezi minne mitano, then nikaja hapa Marekani nikakaa kwa rest ya siku zilizobaki za mwaka, alafu mwaka kesho tena nikajiandaa kwa ajili ya kurudi. Inategemeana pia na mazingira. Nikiwa nimepata labda kazi ya kufanya shows au nikiwa na maandalizi ya wimbo mpya naweza nikaenda mara moja na nikarudi. Kwa hiyo inategemeana tu, lakini mzazi wangu yupo hapa Marekani na baadhi ya familia yangu.
Okay, unyama sana. E bana, nimepitia pitia kazi zako mara kwa mara na nimegundua kwamba ni mmoja kati ya magospel singer ambao ni hatari sana. Alafu pia ni mmoja kati ya magospel singer ambaye umewashirikisha wasanii wakubwa wakubwa. Inakuwaje hii mwanangu?
Yeah.
Hizi connection unazipata wapi kwa mfano?
Swala la kuimba na msanii mkubwa sio swala ambalo ni dogo, na mtu akifahamu kwamba ni dogo anaweza akajaribu pia akaona ukubwa wake uko wapi. Nafikiri nimekaa kwenye tasnia muda mrefu nafanya, japokuwa kuna muda pia nachanganya na masuala yangu binafsi, lakini kwa mara nyingi nakuwa nikiwa karibu na wasanii wengi. Kwa hiyo unapoona nafanya kazi kama kazi yangu iliyopita niliyofanya Rose Muhando, nikafanya na Goodluck Gozbert, ilikuwa ni kazi ambazo zimeandaliwa kwa muda mrefu kidogo, japokuwa tabia yangu mimi huwa naandaa kazi kwa muda mrefu afu nazihifadhi ndani.
Ndio,
Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe na kazi zaidi ya 10 ambazo zipo ndani na video zipo ndani, kila kitu. Kwa hiyo pale napoamua kwamba niachie ngoma moja leo, naachia. Nikiamua kwamba nisubiri kidogo, hivyo nikiwa na mambo mengi ya kufanya, naona kwamba nivute kidogo subira, nafanya hivyo. Lakini kuna ugumu sana katika kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kuna usumbufu, kuna madhara mengi, unaweza ukananili ukawa unapangilia ufanye hichi, mwisho wa siku mambo yakashindikana.
ndio. Kwa hiyo wanakuwa wanakupiga delays nyingi sana, si ndio?
Kwa hiyo delays zinakuwa nyingi, lakini pia muda mwingine wenyewe wanakuwa pia wana kazi nyingi. Of course unaweza ukalaumu kwa sababu haujawa kwenye industry. Ni kama pia unaweza kukutana na mtu akakwambia bwana Peter Lubango, huyo Peter Lubango ni hawezi kufanya kazi na watu, yuko busy, yuko hivi na hivi na hivi, au hataki. Lakini muda mwingine sio kutokutaka, wana mambo mengi. Mtu anaweza akawa labda amesafiri, yupo sehemu fulani, yupo huku, yupo huku. Kwa hiyo ili umtarget kwa muda wake, muweze kukaa chini mfanye jambo, inakuwa ni shida sana. Alafu kumbuka pia na wewe una mambo yako binafsi unayofanya. Kwa hiyo ili wewe utulie na yeye atulie, muweze kufanya jambo, inakuwa kuna ugumu kidogo. Ya, nafikiri hilo ndo swala gumu pia.
Okay, mpaka hapo ulipofikia kidogo kuna mafanikio kidogo ambayo tunaanza kuyachuma kwenye mziki, si ndio?
Yes, mafanikio yapo kwa aina moja za nyingine. Unajua mi mara nyingi hata kama ukifuatilia kazi zangu, Hata jana nimeachia kazi mpya pia inaitwa Napendwa. Ukiangalia ubora wa production, ikimaanisha audio, ukiangalia ubora wa video, utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni kikubwa kinaandaliwa. Kwa hiyo sipendi kufanya vitu pia vya mchezo mchezo, kwa sababu ukifanya vitu vya kawaida, kuna mwandishi aliwahi kusema kwamba ukifanya kitu cha kawaida huwezi kumshtua mtu yote, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu najaribu kufanya kitu ambacho ni the best.
Okay.
Hata ukikaa kwenye TV yako unaangalia, utasema yes, huyu mtu kafanya jambo fulani.
Okay.
Ukiweka earphone yako au za headphone kwenye kichwa chako ukasikiliza nyimbo, unasikia production msanii alivyoimba, unahisi kabisa kuna jambo ambalo ni kubwa hapa. Kwa hiyo Mungu anatujalia katika upande na sasa hivi kuna baadhi ya show naona, japokuwa ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuandaa show binafsi, ilikuwa sio kuanza na show za watu.
Okay. Eh bana, so far kwa hiyo pesa yako nyingi inakuja kwenye platforms za social medias au inakuja kwa shows?
Yeah. Nimepata Platforms hazijaanza kunilipa kikweli inavyotakiwa, kwa sababu katika waimbaji ambao wanafanya vizuri na wanatazamwa kwa udogo sana YouTube ni mimi, lakini ukiingia kwenye simu za watu Afrika huko East Africa nikimaanisha Rwanda, Burundi, Congo, Uganda na Rwanda na Tanzania, utakuta kuna watu wamejaza simu zao na nyimbo yangu mimi. Umeona? Kwa kila anapoachia nyimbo watu wana download wanaweka kwenye simu zao, wana play kwenye party tofauti tofauti. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Instagram yangu utaona kabisa kwenye Peter Lubango pale Instagram account na post, hata watu wakisikiliza nyimbo zangu wanacheza kwenye masherehe tofauti ya harusi.
Ndio.
Kwa hiyo utaona namna gani watu wanapokea nyimbo kwa uzuri sana kuliko kwenye social media. So shows nafikiri kwangu bado zinalipa sana, kwa sababu show nazofanya sasa hivi sio concert. Nafanya show za mialiko kwenye semina tofauti, na hudumu kawaida, vitu kama hivyo. Lakini show kabisa, show kama show bado sijaanza kuzipokea kwa sababu nataka nianze na show yangu binafsi.
Okay. Na unahisi show zako binafsi ukianza kuziandaa utakuwa ukizifanyia hapa US au kibongobongo?
Kwanza tukumbuke kwamba nyimbo zetu tunazifanya kwa Kiswahili, na katika kufanya nyimbo kwa Kiswahili lazima uangalie ni wapi ambako unaweza kuanza kubase. Sasa kwa hapa Marekani, vijana wengi wanakuwa ni waongeaji Kiingereza sana kuliko Kiswahili au kuliko lugha zao za asili. Sasa hii inatupa wakati mgumu sana kuweza kuandaa show na tukapata watu ambao watatusupport. Kwa hiyo nilichokuwa napangilia kukifanya ni muungano wa waimbaji wote wanaoishi Marekani wa gospel, tuungane tuweze kufanya kitu kikubwa. Lakini hii itakuwa ni show ya pili. Show yangu ya kwanza naifanya Tanzania, itakuwa jijini Mbeya, mkoani Mbeya, ndio nitakayofanya show ya kwanza, na itakuwa ni mwaka huu kabla mwezi wa 12. Japokuwa nitawatangazia watu lini ambako show itafanyika.
Eh bana, upo ndani ya Mkali Talk Show, tunaendelea kupiga mastori na Mnyamwezi Peter Lubango, gospel singer hatari sana. Eh bana, Peter Lubango, una ushirikiano mzuri na magospel singers wa hapa USA,
Ndio. Kwa jibu la haraka haraka nitasema hapana, sina ushirikiano mzuri, lakini pia sina chuki nao, na ni kwa sababu tu labda ni pale ambako hatujahitajiana kwa ajili ya kazi. Hatujawahi kuongea swala lolote ile kwamba tufanye kazi au tusifanye kazi. Kwa hiyo hatuna ukaribu wa namna hiyo, japokuwa kuna baadhi wanaweza wakanicheck DM au WhatsApp, labda ametafuta namba yangu sehemu huko tukaongea mawili matatu, ila sio wengi. Kwa hiyo naweza nikasema hapana.
ila kazi zao unazitazama, si ndio?
Yeah, na baadhi natazama, of course, wanapokuwa wananitumia kazi natazama, naangalia wapi wamefikia, so nafanya hivyo.
Baadhi. Okay. Na tukibaki hapo hapo kwenye baadhi za ngoma zao unazitazama wasanii wa hapa US, ni nani aishawahi kukuimpress kwamba siku moja unamtamani kama ungefanya naye collab afu mkaua sana?
Kwenye kolabo hapana, kwenye kolabo sijafikiria kiukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, sijafikiria kufanya kolabo, lakini wapo watu wanafanya vizuri actually, kama Jackson, kuna mtu anaitwa Jackson Yusuf anafanya vizuri, na wengineo, lakini kwa haraka haraka ndo amenijia. Kwa hiyo wapo wengine wanafanya vizuri actually, napata moyo kuona wanafanya hivyo.
Okay. Collaboration za kibongobongo naona ni kama ushawapita wasanii wote wakubwa. Hivi kuna target gani nyingine ambayo tuisubirie hapo in future kwamba Peter Lubango atasimama sasa na msanii huyu kwa collaboration nyingine kubwa.
Kuna moja ipo ndani haijatoka, ipo ndani, nimefanya na hiyo imefanya na nipo na Upendo Nkone, mama yule kama unafahamu Upendo Nkone, lakini kuna nyingine ambayo ndio ipo kwenye maandalizi, hatujakamilisha bado, ina misukosuko, na ndio collab yangu ya mwisho kuifanya kwa wasanii ambao ni wakubwa nyumbani kule Tanzania.
Ni msanii gani huyo? Hebu tuibie.
Kwa hiyo nimefanya na Zabron Singer.
Okay.
Tupo kwenye maandalizi, hatujakamilisha. Yaani siwezi kusema kwamba nimefanya, ila ndo tupo kwenye maandalizi.
Okay. Nyimbo zako zinakuwa zinalenga bana, hapo nakupata kabisa.
Kikundi kile cha
Lakini sasa kuna swali kidogo la trick nataka nikuulize hapa. Nyimbo zako zinakuwa zinalenga biashara au zinalenga kufikisha ujumbe ambao ni wa neno la Mungu?
sawa sawa.
Of course yenyewe ni watu wa gospel singer, au unafanya tu kwa sababu unahisi kwamba talent ndio imekaa hapo kwa Peter Lubango?
Sio biashara, na tukisema neno biashara tutaangalia tunawekeza kwa kiasi gani na faida gani tunayoipata. Mimi ukiangalia video yangu na shuti kwa bei kubwa kidogo, audio zangu natengeneza kwa bei kubwa kidogo. Kwa hiyo utahisi kabisa kwamba tunatoa hela nyingi sana kuliko tunazoingiza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunafanya kitu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na talent tuliopewa. Sababu hata ukiwa na mambo yako binafsi ukijaribu kufanya bado kuna kitu kinakukuta kwamba kuna kazi inatakiwa uiachie.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo talent ile iliyopo ndani ndio inatubeba. Kwa hiyo natamani kila muda uweze kufanyaje, uweze kutoa wimbo. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu kama hicho, sio kwa ajili ya biashara.
Okay, katika nani list ya ngoma zako hakuna hata ngoma moja ambayo ushawahi kuiandika ambayo ni true, true story kuhusiana na wewe?
Hii kazi iliyotoka jana, kama umesikiliza vizuri, inasema napendwa na Mungu.
Eh.
Hiyo ni true story, kwa sababu mi ni mtu ambaye nimepitia mengi, nimepitia njia nyingi ambazo sio nzuri, watu wamenisakama, watu wamenidharau.
Ah,
Kuna watu walifika mahali wakasema sijui. So unajua ile unaimba lakini bado mtu akwambia bwana huyu hajui. Umeona?
ndio.
Hivyo vitu vipo. Lakini sasa nilivyoingia kwenye playlist ambazo ni nzuri zaidi kwa Tanzania, nikagundua kwamba napendwa na Mungu actually. Na ukiangalia kwenye mistari kuna verse baadhi humo nimezungumzia, hata kwenye verse ya pili kuna matukio yaliyonitokea kutokana pia na mtu niliyekuwa naye zamani, mchumba wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimezungumza humo, kama watu watapata nafasi waifuatilie, inaitwa Napendwa. Nimeitoa jana asubuhi.
Ah,
Kwa hiyo watakuta stori yangu kabisa kamili. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuita nyimbo Napendwa na Mungu. So waifuatilie watajua.
okay. Una mahusiano yoyote na Jennifer Kanumba?
I see. Yeah, mahusiano yapo, yapo mahusiano ya kirafiki, yapo mahusiano, ndio, ni rafiki yangu.
Ila sio mahusiano ya kinani nani hii, si ndio?
Lakini nini unamaanisha? Mbona umeisha njia?
Ya kinani nani hii, ina maana hamjataka kufanya kweli, lakini huku gizani mna nani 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 hii hivyo.
Hapana, hapana, kwa sababu nafikiri nitashindwa kulielezea kiundani zaidi, but pale ambako labda kwamba kitakuja kusemekana kwamba ingekuwa kwamba ni cha kweli wangejua au watajua, umeona?
Eh.
Na kama sio cha kweli hawatajua, amini watajua kupitia yangu.
Kwa sababu wewe si kawaida yako kabisa kuwa na drama. Nimekuwa nikikufuatilia sana kwa muda mrefu, lakini nimeshangaa hapa asubuhi nimeamka nikakuta Kalima Story huyo, sijui ni media fulani ya TZ hivi imekupublish kwamba ulikuwa na mtoto umetoka kula naye bata, afu alikuwa na mdogo wake kwa pembeni, afu kama mnacheka cheka mnaegemeana egemeana, hii inakuwaje mwana?
Of course tulitoka Dar es Salaam tunaelekea Arusha, Ngorongoro, tulikuwa tunaenda kwenye mbuga za wanyama.
Ile haikuwa Dubai Airline ile mwanangu.
Ni nanili amna, ile ilikuwa Tanzania Airlines. Ni Air Tanzania hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni Air Tanzania, tumechukua ndege kutoka Nyerere Airport pale Dar es Salaam tukaelekea Arusha ambako ni Ngorongoro. So ni takriban lisali moja kama na nusu hivi kama sijakosea. Kwa hiyo tumeenda tu kama tulivyokaa na ukaribu wetu, so hivyo na video nilirekodi mimi.
Okay. Kwa hiyo hata kule kuegemeana egemeana mlikuwa mnatangaza neno la Mungu, si ndio?
Hapana, sio kutangaza neno la Mungu, lakini kuna muda lazima utakuwa una have fun.
unafurahi na mwenzio, rafiki yako, mkawa mnacheka, labda kuna kitu tumekiona, mnafurahi. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunazungumzia swala fulani hivi ambalo lilitokea, umeona, lilitokea. Sasa kwa hiyo tukawa tunafurahi. Sasa kipindi kile tunafurahi ndo nikawa kama nachukua video. Kwa hiyo ndo ilitrend, watu wa udaku pia wakaruka nayo, wakaongea mambo mengi sana.
Ah, okay. Noma sana.
Mwenyewe nimeona tag nyingi Instagram, lakini
Hata mimi mwenyewe nimeshangazwa sana cause wewe si mtu wa mascandals.
sitaki hayo mambo na siwezi kutaka yatokee, sitaki kabisa, kwa sababu najua anachokifanya mimi ni cha uhakika, ni cha haki na muda wote kwamba atakuwaga sawa.
Ah.
Yeah.
Bana, hakuna njia inayokosa makorokoro. Mziki wako kama mziki unavyouandaa na mpaka unaufikisha pale kwenye platforms ambako sisi tunakuja kuutazama, ugumu gani unakuwa unaupitia sana?
Watu hawajajua hiki kitu, naomba leo ni washauri. Ugumu ni kutafuta kwanza kazi nzuri. Kazi nzuri ili kuipata, mimi sirekodi nyimbo kwa sababu narekodi tu, alafu pia najaribu kufanya nyimbo ambayo itakuwa international. International kwa maana ipi? Kwa maana kwamba mtu yeyote anaweza akaisikiliza.
Mm.
Umeelewa? Unajua injili haijatumwa kwa watu waliookoka. Watu wanashindwa kuelewa hichi kitu. Injili imetumwa kwa watu walioko dhambini. Kwa hiyo tunachokuwa tunakifanya lazima tuwaimbie design fulani ambayo pia na wale walioko dhambini watapokea ujumbe wetu na waweze kuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya. So ugumu wangu na changamoto zangu ni kutafuta kwanza kazi nzuri, ili kazi nzuri inaweza ikatoka, lakini pia sirekodi mara kwa mara.
Okay.
Na rekodi pale ambako nahisi kwamba nina kiu, aidha nina deni ya kutoa nyimbo, aidha kutoa kazi ya Mungu watu wasikilize. Kwa hiyo ni changamoto nyingine, lakini pia maandalizi kama ulivyoona, mimi sijawahi kushuti Marekani, sijawahi kurekodi Marekani, kazi zangu nyingi nazifanyia Afrika, na hiyo ni changamoto pia mojawapo, na ni kwa sababu nimetaka kujijengea kwanza nyumbani kabla ya huku.
Mm. Okay.
Umeona? Nikimaliza nyumbani nitakuja huku tutashirikiana pia.
That's good idea. Ah, okay. Bana, mimi nina maswali mawili ambayo kuna A na B na hayo maswali mawili nataka uyajibu kwa in short.
Ndio.
Peter Lubango ni mtu wa aina gani?
Yeah.
Hiyo ni A. B, Peter Lubango, je, ni Mkristo au anafanya mziki tu kwa sababu ajipendekeze kwa Wakristo?
Naanza na A. Peter Lubango ni mtu simple, ni mtu simple ambaye yupo nyumbani anaishi na mama yake, single, hajaoa bado, lakini pia ni mtu ambaye anampenda Mungu, anafanya kazi ya Mungu katika haki na kweli. Ni mtu ambaye hapendi vitendo, ni mtu ambaye hana chuki na kila mmoja, kila mtu ni rafiki yake. Ni mtu ambaye habagui jinsia, habagui rangi, habagui kabila.
Okay.
Hicho ni cha kwanza. Na namba 2 uliouliza, Peter Lubango ni Mkristo. Mimi nimelelewa katika familia ya Kikristo, mama yangu ni Mkristo, alikuwa na cheo kikubwa pia kanisani. Wanaonifahamu wanajua mimi nishawahi kuimba kwaya sana, nishawahi kuimba bendi sana.
Sio kwa sababu tu umeona kwaya ndo inakupeleka pale ulipo, kwa sababu unajua back on the day ulikuwa unafanya mziki wa kidunia, lakini ikatokea tu ghafla ukaswitch ukawa mlokole ghafla, afu tukakuona umekuwa kwa gospel, yani watu wengine wakatuchanganya kitaa huku US.
Of course. Of course. Ili niliweke sawa, ndio maana nilikwambia toka mwanzo mimi ni mtu ambaye nimeokoka, sawa. Licha kwamba nilikuwa nafanya muziki wa kidunia kipindi kile, mamangu alikuwa bado ni Mkristo, mimi nilikuwa bado ni Mkristo pia. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita kati yangu mimi na mzee kwamba kwa nini unafanya hichi kitu. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu ya kuridhisha moyo, but ilikuwa sio kitu ambacho kiko ndani mwangu.
Au
Ndio maana licha ya hivyo ulikuwa ukiniona kila siku kanisani. Kipindi hicho hicho nilikuwa bado naimba bendi kanisani, nafanya gospel na nafanya na nili secular na naimba kanisani. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha jinsi gani nilikuwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu.
oh. Kwa hiyo watu waliokuwa wanachukulia kwenye negative side wachukulie tu kama ulikuwa ni ujana vile, ujana ulikuwa unakusumbua.
But ilivyofika tu ni ujana tu ulikuwa unapoteza kidogo muda. Ndio maana nilipobadilika kuna hata mafanikio mengi yameonekana, maana ndio sehemu ambako Mungu pia alitaka nije huku, umeona. Kwa hiyo ni hivyo.
Na inaonekana kama gospel kabisa inakufiti kabisa. Wewe unaionaje kwa upande wako?
Of course nimekubali, nimefanya kwa sababu hata kila kazi ninayofanya sasa hivi ni kali na kila mtu ana appreciate. Hata ukiangalia comment za Instagram, ukiangalia comment za YouTube zinakuwa nyingi kuliko hata zamani. Kwa hiyo nafikiri yes, ni sehemu ambayo ni salama zaidi.
Ah, okay. Hakuna mtu anayekosa ma haters, ma enemies, maadui. Bana Peter Lubango, una mrundo wa maadui au wapo wawili au watatu?
Yaani ni wengi kuliko, yani maadui ni wengi sana. Yaani wanaoniface kunipenda mimi ni wachache, japokuwa wananipenda nje ya pazia, ila wanaonionyesha kwamba wanipendi ni wengi sana. Na hili imekuwa ni moja ya changamoto yangu ya kusema kwamba basi ngoja nifanye bila kumwangalia mtu yeyote.
Okay.
So haters wapo, wanafanya yao, but hawawezi kunirudisha nyuma, naendelea kupambana.
Okay, just in case ma haters wako watapita na wataiona hii interview au haya mastori na Mkali Talk Show, unawachia ujumbe gani hapa?
Waamini katika Mungu na waendelee kumpenda Mungu, kwa sababu tuna ujana na ujana unaisha, tuna wivu, wivu unaisha, kuna chuki, chuki zinaisha. Kwa sababu gani? Huwezi kumchukia mtu usiyemjua, na kama unataka kunijua zaidi njoo karibu na mimi ndio nijue. Huwezi kumsifia mtu pia usiyemjua. Kama unataka kunisifia sogea karibu yangu uone. Kwa hiyo ujumbe kwao ni kwamba waache nongwa, waache wivu, waache maneno mabaya kwa mtu kipindi hujamjua vizuri. Labda ni mtu mzuri, au labda mngesaidiana kwenda moja za nyingine kwa amani kabisa. Kwa hiyo waache kuwa na chuki ya kumchukia mtu pasipo kumjua kwanza.
Yeah.
Hilo ni moja. Lakini kitu cha pili, tufanye kazi, tuache maneno. Tuache kujiwekea matabaka kwamba mimi ndo niko hivi, mimi ndo najua, mimi sijui, fulani hajui, mimi ndo najua.
Okay.
Tuache kujiwekea matabaka, tuache makundi makundi, tufanye kazi ya Mungu. Umeona? Sababu kazi tunayofanya ni ya Mungu.
Okay.
Sasa Mungu ndo anayetujudge. Kwa maana kuna wimbo niliotoa nilikuwa nilikuwa namaanisha swala kama hilo, nasema hakimu ni Mungu, Mungu ndo anayehakimu. Kwa hiyo akiamua kitu kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi. So tuache haya mambo, kujiweka kwenye makundi, kujisifia sifia, kufanya hivi, tufanye kazi. Nafikiri ndio ujumbe wangu mkuu.
Okay. So ghafla USA zinatengwa namba 3 za wasanii bora wa gospel. Wewe unafikiri utapita na namba ngapi?
Nafikiri kama unawatafuta watu kama 10 wanaojua mziki, ukawaambia wachague, mimi nitakuwa namba ngapi? Watakwambia bwana huyu bwana hatuwezi kumweka kwenye namba za wasanii hapa Marekani, sawa, lakini huyu amekuwa kama father, ni kama mzee. Unajua maana ya mzee? Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa ustaarabu, anafanya vitu vyake kwa muda wake, kwa uhakika.
Yaani baba wa mziki.
Yaani baba, unajua baba anaga ushindani, sawa. Baba wanasema baba ni jalala, ni kwa Kiswahili tunasema mkubwa ni jalala. Unapokuwa mkubwa wa haya mambo unatupiwa mizigo yote wewe. Yule hajui utatupiwa, yule anafanya hivi unatupiwa, yule anafanya hivi unatupiwa.
Okay.
Kwa hiyo nasema baba kwa sababu gani? Ni kama jalala, mimi nachukua mambo yote, matusi yote na
Okay. Hayo maelezo mazuri, maelezo mazuri sana. Lakini kwenye hizo namba 3 so far wewe unaona unaweza kupita na ngapi?
yeah.
Achilia mbali maneno ya watu. Wewe kama wewe unajiona kwa ukubwa wako na ubora wa kazi zako unaweza ukapita na namba ngapi? Bana wewe tumekupa hiyo chaguo kati ya hizo 3 wasanii bora watatu hapa US, pita na namba 1.
Mimi ukinipa nichague, kwa sababu kiukweli kama sio namba moja itakuwa namba 0. Kwa sababu gani? Kwa sababu naamini kile nachokifanya mimi, na bahati mbaya zaidi wenzangu wengi wanaofanya gospel wanafanya pia kwa mapenzi yao binafsi. Kwa hiyo mimi nafanya najichagua mwenyewe kwa mapenzi yangu binafsi, lakini pia wapo watu wanafanya vizuri, najua fulani na nikimsikiliza na
Okay. Kwa utapitana na namba 1, si ndio?
naweza nikapata namba moja kwa sababu nimejichagua mwenyewe. That's why nilikwambia toka mwanzoni kwamba ungewapa watu wachague, labda ndo wangejua wataniweka wapi. Lakini kwa sababu umeniuliza swali chague mwenyewe, na mimi naheshimu swali lako, na ndio maana nimekujibu hivyo.
Okay. Okay. Ushindani kwenye mziki wa gospel upo, na kama upo unakuathiri kiasi gani?
Siupendi kwanza na of course upo, japokuwa wengine hawajui tena kuleta ushindani. Ushindani waga ni wa biashara, ushindani sio wa chuki. Yaani sasa nikamwambia mfano hapa nilikuwa namzungumzia ndugu yangu huyo mmoja nilimtaja, huyo jamaa ambaye sio ndugu yangu actually, lakini ni mtu ambaye naona kazi zake ni nzuri. Nikaja kukutana naye, bwana huyu hapa. Nikamwambia bwana wewe mambo vipi, unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe, mzima mzima, okay. Yaani tukiwa kwenye biashara tutashindana.
Okay.
Na kushindana kwetu sisi sio kwa damu na nyama kama maandiko yanavyosema. Umeona, bali ni kwa neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo tushindane kwa maana ipi? Tunataka mmoja afanye kazi ya Mungu vizuri.
Hapo tutashindana.
Ah, okay.
Kwamba bwana wewe, toa nyimbo nzuri bwana, watu wabarikiwe. Tushindane kwenye hilo, sio tushindane live. Kwa maana mimi watu wote ambao wana WhatsApp namba yangu wakinitumia nyimbo zao mimi huwa na post.
Okay.
Umeona?
Okay.
Huwa na post Instagram. Wewe ushaona wapi mimi msanii wa Marekani akanipost? Unafikiri wakutana na kazi zangu? Unakutana nazo nyingi. Umeona? Wachache sana wanaonipost, nirekebishe kauli yangu samani.
Okay.
Wachache wanaonipost kuliko ambao wasionipost ndio wengi. Na sio kwamba hawanifahamu na sio kwamba hawajui kazi yangu. Wanajua kazi zangu vizuri sana. Kwa hiyo wanaleta ushindani tu ambao aidha wivu tu ambao hauna majibu sahihi.
Unyama.
Lakini tushindane kwenye kazi, kwa tunafanya kazi nzuri, kwa sababu kwenye neno la Mungu hatukubali mashindano ya kimwili. Umeona?
Ah.
Hatukubali mashindano ya kimwili. So pointi yangu kwenye hapo, tushindane kwenye kazi nzuri, tuwe na wivu wa kazi nzuri, yani wivu wa kumfanyia Mungu kazi. Huo ndo tuwe nao, tuwe na wivu wa watu binafsi.
Okay.
Ya, nafikiri ndio hicho.
Kumekuwa kuna tetesi pia. Wasanii wa gospel mmeanza kutumia imani za kigiza za kishirikina. Mara ya mwisho wewe kwenda kuboost kazi yako kwa mganga ulienda lini?
Hilo swali limenifurahisha kwanza. Kuna unapokuwa unafanya kazi ya Mungu ina maana upo nuruni. Maandiko yanasema kwamba sisi tulio nuruni tunawatambua walio gizani. Kwa hiyo unapokuwa nuruni hutakiwi kwenda gizani. Unapoenda kwa mganga tayari umeingia gizani. Umeona, huko ni kwenye giza. Sasa sidhani kwamba kuna haja ya wewe kutoka kwenye Injili kwenda kwa mganga wa kienyeji, hapana. Ina maana sisi dawa yetu sisi waimbaji wa Injili ni maombi. Dawa ya watu wengine huko ndo huko kwa mganga.
Ah, okay.
So labda ukiniambia kwamba sisi tunafanya maombi nitakuelewa. Kwa wengine sijui, siwezi kumsemea kila mtu, of course dunia ni kubwa hii, huwezi kujua.
Na ina mambo mengi.
Ila kwangu mimi siwezi kupitisha hilo swala kwamba naweza nikaenda kwa mganga, hapana. Dawa yetu ni maombi.
Kwa hiyo kifupi hujawahi kwenda au ndo umeenda mara ya mwisho ukaacha?
Yes. Hapana, sijawahi kwenda na sitawahi kwenda.
Kizazi sana.
Sina
Eh bana, bado unasikiliza mastori kutoka ndani ya Mkali Talk Show all the way to the US kwenda worldwide. Niko na gospel singer hatari sana Peter Lubango. Tunapiga naye mastori hapa. Eh bana, Peter Lubango, watu wanaokuwaga wanahusika katika usambazaji wa kazi zako, je, ni media, ni management au ni wana mtaani au unaziboost peke yako tu?
ndio. Mimi sasa hivi nina management ambao wananisimamia. Kama unavyoona hata nilivyoachia nyimbo jana, mimi sasa hivi nipo Marekani, nimetoka Afrika juzi tu hapa juzi kati. Kwa hiyo nimefika Marekani, lakini unaona nyimbo yangu inaplayiwa, ukienda kwenye Clouds TV wana play, Wasafi wana play, wapi wana play.
Okay.
Kwa kuna watu ambao wanasimamia haya mambo, sio mimi. Unajua mimi ni mkono mmoja, siwezi kuweza kila kitu peke yangu. Kwa hiyo nimekutana na watu ambao wameamua kunisaidia. Yupo mzee mmoja hivi, jina yake imehifadhiwa sasa hivi atatangazwa, umeona, na siku atakayotangazwa ni siku ya uzinduzi wa sijakudokeza, nina plan ya kufungua lebo mpya ambayo itafunguliwa nyumbani.
Okay. Okay.
So kwa hiyo management yangu inashughulikia hayo mambo na wanafanya kila kitu, sio mimi.
Oh, all right. That's good, that's good. Una kitu kingine cha kushare na sisi ndani ya Mkali Talk Show kwa siku ya leo?
Ni wapongeze kwanza Mkali Talk Show kwa kufanya hili, kwa sababu tumekuwa tukibaki kidogo nyuma. Tunatamani media tofauti tofauti, online TV, online show, play show ambazo zitatuendeleza watu tofauti. Unajua kupenda vya nyumbani ni muhimu sana. Hapa japokuwa tupo ugenini, lakini ni nyumbani tayari, maana tunaishi, tunafanya kazi, tunapata chakula. So muda mwingine ni nyumbani, watu wanasoma, wanaelimika, wanarudi nyumbani huko Afrika na wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo tu support cha nyumbani kwanza, haya mengine yataenda vizuri tu.
Okay.
Ya tu support Mkali Talk Show, tu support show nzuri, ni show ambayo ni bora zaidi. Tuendelee kusapotiana, nafikiri ni kitu kikubwa ambacho nitawaambia wapenzi wasikilizaji wa show hii.
Umetisha sana. Ikitokea kwamba kuna watu wawili wanatakiwa wataje ambao ndo wana wa nguvu wa Peter Lubango ambao wana haswa na wewe katika harakati, unaweza ukapita nao majina hawa?
Naweza nikapita nao, japokuwa
Tupie hata majina mawili tu.
mawili tu. Yupo ST na yupo Pablo.
Hawa watu wawili wananisupport sana kwenye kazi zangu, so lazima niwataje.
Okay, asante sana. Bana, mpaka sasa mimi sina la ziada ndani ya Mkali Talk Show. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali John, wanasema kuongea sana sio poa. Bana, sijataka kukuacha hivi hivi Peter Lubango, mitandao yako unatumia majina gani?
Mtandaoni ni Peter Lubango, Facebook nipo pia, japokuwa situmii sana, ila nipo ni Peter Lubango. Instagram ndo nipo zaidi, napatikana masaa 24 Peter Lubango. Twitter yangu pia ni Peter Lubango. YouTube account yangu waende wa subscribe Peter Lubango, nimetoa wimbo mpya jana, wakautazame, alafu wache comment yao na like. Ni Peter Lubango kila sehemu.
Alright, poa sana.
Yes.
Unyama sana. Bana, mpaka sasa mimi ndo nakwenda kuhitimisha mastori ndani ya Mkali Talk Show. Wanasema mwenye kujitafuta ndo kila siku mwenye kujipata. See you next time guys.
Subscribe now and press the bell icon.